Itangwa Susan. Marĩtwa ma kũnyũrũrio. Eh? Susan ati Wairimu ati ama Nimo, eh? Konanio, eh? Lakini Mungu alinibadilishia jina na akanipa jina la mtumishi wake, na ninafurahia kuitanishwa na hilo jina. Ni manake si kawaida. Si ni kweli? Si kawaida. Jioni ya leo nasikia kila mtu leo ushuhuda ni zaburi, zaburi, zaburi. Nilikuwa nakaa nikiwa nimengojea nisikie sasa mahali ninaingia ndio mumeingia sasa nijue bas hawa walishanikuta. Lakini ukisikia zaburi imeimbwa sana leo, zaburi inaimbangwa kukiwa na nini? Kusherekea, si ndio? Kwa hivyo leo ni siku ya kusherekea. Ukisikia kila mtu ni zaburi, nimesikia chairman hapa ni zaburi, nikasikia mwingine hapo nyuma zaburi. Kumaanisha ukisikia zaburi ikitajwa sana ni kumaanisha zaburi iko midomoni mwa watu, ni ukweli? Na ikiwa midomoni mwa watu ni kumaanisha kuna nini? Kuna ushindi. Ni kweli? Ni manake zaburi inaimbangwa watu wakisherekea, na zaburi ni watu kufurahia. Ndio kwa maana tunasifu. Ni kweli? Hata mimi siku ya leo nilikuwa nimeandaa zaburi. Tunaweza ingia katika Biblia zetu ambao ni Zaburi 20. Zaburi 20 kutoka mstari wa 4, na inasema hivi: Na akujalie haja ya moyo wako, na aifikishe mipango yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akujalie nini? Haja ya moyo wako. Ni kumaanisha hata wewe kujitolea kukuja hapa, si ni haja ya moyo wako ndio ametimiza. Ni ukweli? Ni manake mumekuwa na hiyo desire, hiyo matamanio. Wacha niende nikamfariji yule dada. Kumfariji yule dada si jambo la kawaida. Si tunakuanga wengi sana. Leo hii tuko wachache. Ni kwa sababu Mungu ametimiza nini? Ametimiza yale matamanio ya mioyo yetu. Si ni ukweli? Na baada ya kuyatimiza kupitia kwa upendo ambao ameweka ndani ya mioyo yetu, ndio kwa maana tunajikuta tuko mahali kama hapa. Si ni ukweli? Hebu wewe jipigie makofi wewe mwenyewe umekuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake Mungu amekutimizia. Asingekuwa amekutimizia, hatuwezi tukaiita ni matarajio ya, ama ni matamanio ya moyo wako. Ni kumaanisha you never had that desire. Ni kweli? Haukuwa na yale matamanio. Mwenye hakuwa na matamanio siku ya leo hajakuja. Ni ukweli? Lakini ni kwa sababu ni kazi ya kushikiliana. Ni kazi ya kushika yule mwingine mkono. Unaambia Mungu, I desire kuenda na kuenda kushikilia mwingine nini? Mkono. Na ndio kwa maana ameyatimiza. Si ni kweli? Haya, tuingie verse 5. Tutashangilia kwa furaha utakaposhinda, tutainua bendera zetu kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya nini? Tutashangilia. Si tulisema zaburi ni kufanya nini? Ni kushangilia. Na kuna kushangilia kwenye tunatarajia. Si ni kweli? Ni manake ndani ya mawazo yetu kuna lile ambalo tunajua liko mbele yetu. Watu wengi wanaweza wakasema ni mazishi tu ya kawaida, lakini sisi tunajua kupitia kwa yule Mungu wetu, yule Mungu ambaye tunamtumainia. Ni manake si tumeambiwa kuna kutumainia, the desires of our heart. Ni ukweli? Ama our hearts. Tumekuwa tukidesire mengi, na sasa kupitia kwa yale matarajio kunao furaha ambao tunatarajia, na hii furaha tutakuja kuishangilia. Na ndio kwa maana siku ya leo tunaingia sisi wote unajikuta tuko zaburi. Zaburi ni manake kuna kushangilia na kuna kufurahi. Kama kuna kufurahi, si ni Mungu ameandaa hayo ama hiyo furaha mbele yetu. Ni kumaanisha kupitia kwa hii furaha itatingisha ulimwengu. Ni ukweli? Ni tunatarajia matarajio ya kutingisha ulimwengu. Nilisikia mnabii hapa akisema Tunangojewa katika ulimwengu. Na kama tunangojewa katika ulimwengu tuitingishe. Wewe huoni zaburi zimeanza kufanya kazi? Mungu, ukisikia Mungu akinenea watu zaburi, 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 kila mwenye anaamka ni zaburi, ni kumaanisha kuna ushindi mbele yetu. Ni kumaanisha Mungu amepanga mipango miema mbele yetu. Na kupitia kwa ile ama kupitia kwa ile furaha ambayo iko ndani yetu, ni kumaanisha ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi umeandaliwa.
Amen.
Sasa ni sisi tuweke tumaini letu ambalo tumeambiwa the desires of our hearts. Tukiziweka mbele na tunaziweka mbele na njia ya maombi, hakika Mungu lazima ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe. Lazima, lazima akajitukuze. Ni manake kupitia kwa kujitukuza kwake ni sifa tutaimba. Na sifa ni za nini? Ni za ushindi. Ndio kwa maana tunatarajia na tuna mipango ya kuwa Mungu anakuja kutushindania. Mungu anakuja Ngai nĩaroka kwĩgocithia. Tũtingĩkorwo tũhũragwo nĩ heho ĩno ũtukũ. Ati kila jioni tunakuliwa na baridi hapa.
Amen.
Eh? Mungu akiwa haoni, Mungu anaona, na ndio kwa maana ananena na kusema ya kuwa victory is coming. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Victory is coming. Na si kwa hii boma peke yake. Hakika ushindi unakuja hata katika taifa letu. Ni manake tunahesabu masiku tuingie katika ushindi.
Ushindi. Amen.
Nimekuwa nikisikia Reverend akituambia ya kuwa baraka zinakuja. Tunahesabu masiku tuingie kwa baraka zetu.
Zetu.
Kama tunaingia kwa baraka zetu, si hata hiyo ni ushindi, si hiyo ni victory?
Amen. Amen.
Sasa ni nini ingine tutafanya? Si ni kuimba zaburi?
Amen.
Ndio kwa maana tunaandaliwa ili tukaandae mioyo zetu, tukaandae mawazo yetu.
Amen.
Ni manake kupitia kwa kuandaa mawazo yako, hakika kuna ushindi.
Amen.
Na ushindi haitakuja tu katika taifa letu, hata katika boma zetu. Wewe ambao umepitia mambo yaliyo magumu, shetani amejaribu kukuangamiza na kila njia. Shetani amejaribu yani kwa kwagithia kiene. Anakuonyesha wewe hakuna hatua ingine unaweza ukasonga. Lazima Mungu ajitukuze. Na ndio kwa maana anatupatia kutuonyesha ya kuwa kuna nini?
Amen.
Kuna ushindi. Na ushindi ni kupitia kwa wimbo wa kumtukuza huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Aya, wacha tuendelee. Tumesema tutashangilia kwa furaha utakaposhinda. Tutainua bendera zetu kwa jina la Mungu wetu. Tunamuitanga Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu. Hamuoni ikipeperuka?
Itapeperuka.
Na itapeperuka. Kupeperusha, tutapeperusha bendera.
Amen.
Ni manake ni Mungu wetu.
Amen.
It is through his name. Ni kupitia kwa jina lake ndio ushindi utapatikana.
Amen. Oh yes.
Na kama ni kupitia kwa jina lake ndio ushindi utapatikana, si unaona ni yeye mwenyewe amejisema.
Amen. Amen. Amen.
Amejisema akasema ya kuwa anaenda kuleta nini? Anaenda kuleta ushindi. Wewe la muhimu ni umwamini, la muhimu ni umuite, la muhimu mpatie those heart, zinaitangwa heart desires, ama hiyo matamanio ya moyo wako.
Amen.
Baada ya kumpatia matamanio ya moyo wako, ni nini lingine? Unapokea ushindi.
Amen.
Ni manake Mungu si Mungu wa aibu.
Amen.
Mungu si Mungu wa kutuachilia. Mungu hajawahi wachilia yoyote kwake yule umtumainia.
Amen.
Wewe igaga kĩrĩgĩrĩro gĩaku kwĩ Ngai, ndũkanetĩkĩre Ngai agũconore.
Amen.
Ngai ndangĩtĩkĩra gũgũconora, no mũhaka arĩrũgama nawe.
Amen. Amen.
Lazima akushike mkono, na lazima ajitukuze, lazima asimame na wewe, na lazima pia atembee na wewe katika lolote lile.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Majaribu yaje, vita vije, Mungu ako tayari kukushika.
Amen. Amen.
Ni manake wewe na wewe umempatia matamanio ya moyo wako.
Oh yes. Amen.
Ukimpatia matamanio ya moyo wako, yeye naye ni nani ya kuachilie? Hakika hawezi akakuachilia.
Amen.
Aya, tuingie 6. Sasa nafahamu kuwa Bwana humuokoa mpakwa mafuta wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajitanga nani? Unajitanga nani? Samueli, wewe itaga Samueli.
Ndĩtaga mũndũ wa Ngai.
Yeah?
Mwamũre wa Ngai.
Unajitanga Mteule wa Mungu. Na ndio kwa maana tunaambiwa wewe uliyepakwa mafuta, eh? Tunaambiwanga hapa sisi wote ni wahubiri, si tunaambiwanga hivyo? Ni manake kila mtu kuna kile amebeba ambacho ni cha kufanya kazi katika shamba la Bwana, eh?
Amen. Amen.
Na angĩkorwo nĩ wetagwo mũrĩmi wa mũgũnda wa Ngai rĩ, ũkĩrĩ ũ? Wewe ni nani? Si wewe ni mtumishi wa Mungu? Na kama wewe ni mtumishi wa Mungu, neno linasema wewe uliyepakwa mafuta ama wewe uliyeitwa katika lile jina, ni wewe tu ndio Mungu atakuja kutumia, na ni wewe tu ndio Mungu atakuja kupitisha kiwango kingine, ndio nawe ukawe wakufanya nini? Wakuletea wengine ushindi kupitia kwa neno lake.
Amen.
Wewe uende ubiri neno lake, wewe uende ujiachilie mbele ya wengine, hakika wataona mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hawatakuona wewe ukiwa Samueli, hawatakuona wewe ukiwa evangelist, watakuona wewe ukiwa mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Na the moment watakuchukulia wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, si wewe ni mpakwa mafuta?
Amen.
Si kazi ya Mungu itaendelea? Ushindi si utapatikana kupitia kwako?
Amen.
Neno ambalo limewekwa ndani yako, si neno litakuwa ni la kufungua wengine. Ni maanake huku nje ni watu wengi wako katika giza, ni watu wengi wasio hata jifahamu, lakini kupitia kwa neno, kupitia kwa neno, na wewe umewekwa neno ndani yako, wewe ndio utatumika, ndio ukaweza kwenda kuwafungua.
Amen. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes. Amen.
Uende uwafungue nawe wakawe nini? Wakawe huru. Ni manake kupitia kwa kuweka lile neno ndani yako, ili neno ambalo sisi husoma ama ili ambalo kuna wengi sana si uliassume, lakini hili ndilo jawabu la kila jambo.
Amen.
Ushindi uko hapa, ushindi uko katika neno.
Amen. Amen.
Bendera itapeperushiwa hapo kupitia kwa neno.
Amen. Kwa neno.
Na ndio kwa maana tutasimama tumuite Jehova ni Nisi.
Amen. Jehova Nisi.
Ni manake Jehova Nisi ni bendera ya ushindi wetu, na huo ushindi ndio tunatarajia.
Amen.
Hakika ushindi uko mbele zetu, na mimi ninaona ushindi.
Amen. Oh yes.
Sijui kama mnaona venye mimi ninaona.
Tunaona.
Yeah?
Tunaona.
Unajua tunaichukulia kama mzaha. Yeah?
Amen. Yeah.
Kuna mambo ambayo tunachukulia kama mzaha. Yeah? Ate andu tukaigua ngaigua andu maiga no igwa tukaina. Yeah? Tukiura tugithie ku? Yeah? Tugithie ku?
Gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ.
Ni ushindi. Mungu ajitukuze.
Lazima tupokee ushindi.
Si ni kweli? Yeah. Mungu ajitukuze. Gũtirĩ igwa tukaina. Aca.
Ona mbembe ciene.
Ona mbembe ciene cikarũgama ũguo. Eh? Wacha tutingishe hiyo ulimwengu. Wakae waulizane aje. Aya kari yako. Eh? Wajue sisi umwomba Mungu aliye hai.
Amen.
Ni ukweli. Ni manake the moment umejiachilia kwa huyu Mungu, huyu Mungu lazima ajitukuze.
Amen.
Huyu Mungu lazima atupiganie.
Amen.
Hakika wacha nikuambie, usije ukanyamaza hivi siku moja na kufurahia na kusema ya kuwa umeenda ukazika mtu wathiĩ wamo thinĩkania na kũu handũ horĩrĩre ngoro ĩyo, especially these young souls. Muoyo ũcio nĩ mũnini mũno. Ona ni ngoria ta ndungata njuge ngoro ĩyo nĩ nini mũno, nĩ ĩtharwo nĩma ĩhonokio.
Ĩĩ nĩguo.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Ni manake kuna nguvu na kuna uwezo. Mungu ametupatia nguvu, uwezo na mamlaka.
Amen.
Na the moment tumepatiwa hizo zote, ni nini ingine tunaogopa?
Hakuna.
Kusonga sana, si ndio?
Amen. Hapo zaidi. Hapo sana.
Kazi ambayo tunaambiwa iko mbele zetu leo ni hĩndĩ wewe wĩtĩtwo ndungata. Si nimesikia hapa kukiitwa wewe mpakwa mafuta, na mumepakwa mafuta mwende mutoroke.
Tikora na ndũrĩ.
Mumepakwa mafuta muthie mukaine igwa. Eh? Ni kusimama hapo, ni kwihanda ndio wajue hakika kuna venye, si ndio?
Thairwo.
Kũrĩ ũrĩa mũturagia maru na Ngai akaigua matu-inĩ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni manake kuna ushindi, na ushindi unanukia, unanukia.
Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Eh?
Hapo sana.
Haya, wacha tuendelee.
Ati sasa nafahamu kuwa Bwana humuokoa mpakwa mafuta wake. Hamjibu kutoka mbinguni, mbingu yake takatifu, kwa nguvu za wokovu wa mkono wake wa kuume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikianga mchungaji akituambia Mungu akitufanyia kazi kupitia kwa mkono wake wa kulia, wa kushoto unakuanga ukifanya nini?
Tengeneza jehanamu.
Kijenga jehanamu. Si ndivyo anatuambiaga? Eh? Na umesikia hapa pamesemwa aje? Mkono wake wa kuume huo ndio atatumia, na huo ndio utaleta victory. Ushindi utapatikania hapo.
Amen.
Ni lazima, ni manake anyosha mkono wake wa kulia.
Amen.
Na the moment amenyosha mkono wake wa kulia, kuna lolote lile la kutingisha? Hakuna mawimbi mbele yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusonga sana.
Amen.
Akinyosha mkono anajua Emmanuel leo imesimama.
Amen.
Eh? Na yeye ananyosha mkono juu ya Emmanuel.
Amen. Amen.
Emmanuel, songeni mbele.
Amen.
Nini ingine tena? Si ni ushindi?
Ushindi.
Eh?
Amen.
Ushindi uko mbele yetu. Hebu tayarisha moyo wako, uanze kuuandaa, uanze kuimba sifa ndani yako. Ni manake kuna ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna ushindi. Na the moment umesikia, mimi hata ona haria harangeneria muno ama mahali pamenifurahisha sana, ati usiku moja kila mtu zaburi. Zaburi. Hii zaburi iko na nini siku ya leo? Na tumebakisha masiku ngapi tutoke hapa? Eh? Umejiuliza hiyo swali? Eh? Hizo masiku zenye tumebakisha, na siku ya leo tukiwa tumebakisha hizo masiku, urudi usikie zaburi ndio inaimbwa.
Mara tatu.
Eh?
Mara tatu.
Mara tatu. Imeingia mara tatu. Na tumebakisha siku ngapi?
Leo na kesho na siku tatu.
Siku tatu. Mara tatu, siku tatu. Hiyo inafaa ikuwe revelation kwako ya kuwa baada ya hizo siku tatu, baada ya hizo siku tatu, na baada ya hizo sifa tatu, juu hizo sifa zimeimbwa mara tatu, eh? Kuna ushindi.
Amen.
Kuna ushindi pale mbele.
Amen.
Hiyo revelation imeingia. Eh? Kuna ushindi.
Na ushindi.
Ninaona itafika hiyo Tuesday tuanze kuimba ile wimbo servant anaimbishanga hapa ati kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina, jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Ushindi iko? Yeah? Ushindi uko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuandae hizo siku tatu ziwe za kuandaa nyoyo zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kinachonifurahisha tena, na bado inaingia na namba tatu. Eh? Hakika tukienda kule andũ magakora me kĩrĩma, gũtirĩ ndĩa, gũtirĩ ndĩa.
Gũtirĩ.
Eh?
Gũtirĩ.
Ũcoke ũnjĩre Ngai ndagwĩka.
Wewe.
Mungu lazima atende. Mungu lazima alete ushindi.
Amen.
Eh?
Amen.
Eh, mũtirĩ cienda mũkaiga gũtirĩ kĩndũ iraingĩra. Eh? Acoke age kwĩgocithia.
No nginya.
Aje.
No nginya.
Mimi ninaona ushindi.
Amen.
Andũ mathiĩte menyereketie. Mũcoke mũnjĩre tũtigacoka tũĩ ũrĩa tũĩ.
No nginya.
Ushindi upo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ushindi upo. Na ndio kwa maana mnaambiwa tayarisheni wimbo, eh? Msifu, kwa sababu hakika hiyo siku tutasifu. Tutasifu tukisema tumeona nani? Tumemuona Bwana, tumemuona Bwana, tumemuona Bwana anapendeza. Ama anachukiza?
Anapendeza.
Anapendeza, na ndio kwa maana tunaona ushindi wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi kile ningetaka kuandaa jioni ya leo ni kuwa ya kuwa ama ni kuwa mbele zetu Kuna ushindi, na mbele zetu kuna kuimba zaburi, kuna kuandaa roho zetu na kuna kujiandaa zaidi kupitia kwa kimaombi. At the moment tukaingira ihoya-inĩ,
Mm.
wĩre Ngai, Mungu ulisema kuna ushindi, na kama kuna ushindi mbele zetu, tumesema si katika hili jambo ambalo liko mbele yetu peke yake.
Na ushindi.
Ushindi upo katika jamii zetu. We ũratũrĩte kioho-inĩ, umeishi kifungo, hakika anza kutukuza kutoka leo. Ni manake kuna ushindi ambao unaenda kupokea, ushindi usio wa kawaida, ambao ni ushindi utakuwa wa ajabu.
Amen. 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 Amen.
Kuna ushindi ndani ya taifa letu.
Amen.
Ni manake Mungu tayari ashatenda.
Mm.
Yale yenye sisi tunangoja ni kungoja stamp ya kusema hakika ametenda.
Ametenda.
But in the spiritual realm Mungu ashatenda.
Amen.
Kwa hivyo tunangoja ushindi katika taifa letu.
Amen.
Tondu Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩtwĩta, hakuna siku Mungu atawahi tuachilia kwa mikono ya maadui zetu. Hakuna siku. Ona acio maratinda makĩgana ũrĩa makũhinga tũkanitha tũnini anga ndũ tũkanitha-rĩ, hiyo yao imeisha.
Mm.
Yao imeisha.
Niko.
Mungu ameshajitukuza na Mungu ameshasimama na Mungu ameshachagua ile njia anataka.
Amen. Amen.
Na ndio kwa maana tunaambiwa tusherekee, tushangilie, tuimbe zaburi, ama tusifu, kwa sababu ushindi upo.
Amen. Mm. Amen. Amen. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe jioni ya leo, andaa moyo wako, andaa mawazo yako, ukijua ya kuwa Mungu tayari ameshaachilia nini? Ameshaachilia ushindi. Ni manake kupitia kwa ushindi kuna baraka na kuna mipango ambazo Mungu ametupangia mbele zetu.
Amen.
Ni venye tu hatuwezi tukaziona na macho yetu, lakini ukiingia ndani katika roho, hakika Mungu akufichulie tu hivi ama akufungulie tu hivi, ile baraka ambayo inakuja kugonga mbele zetu
Amen. Mm. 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 Ya maajabu.
lazima iwe ni baraka kubwa.
Mm.
Na ndio kwa maana anatuandaa tuimbe ushindi, tuimbe zaburi. Zaburi inaimbangwa wakati wa ushindi. Kwa hivyo wacha tuandae nyoyo zetu na tuwe tayari kupokea baraka za Mungu.
Amen.
Ni manake Mungu yuko tayari kuandamana nasi wakati wowote.
Amen.
Nasi tumuitapo ako tayari kusikia kilio chetu, kusikia kilio cha mioyo yetu. Hakika hata kutawala katika mawazo yetu, ili nasi tukawe wa kusimama na kazi yake, tukawe wa kutembea pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo, wewe ukienda kulala, enda ukiandaa mawazo yako katika kushukuru. Ni manake panapo ushindi pana kushukuru. Hata Sunday kuna siku, kuna mnabii nilisikia alipeana laini ya kusema tuanze kushukuru. Ni manake Mungu ashatenda katika taifa la Kenya.
La Kenya.
Si kuna laini ilipeanwa kama hiyo Sabbath. Kama imekuwa ikionekana ushindi, si ndio kwa maana tunafaa tusherekee hata sisi. Kwa hivyo kutoka leo, wewe andaa moyo wako, andaa mawazo yako, anza kushukuru, ambia Mungu hakika umetenda, na umwambie apokee sifa na utukufu.
Utukufu.
Ni manake yote ni kwa ajili yake.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni njema, nimesema ni asante kwa kunisikiza na kwa kunipa sikio lako. Mungu akubariki na akutende wema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.